Ya Simba Sports Club. Lakini mbele yenu tunao wageni ambao wanaingia na kuwa ni wanafamilia mpya ya Simba Sports Club. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye kwa wakati wake ukifika atakuja kutueleza kwa nini Simba Sports Club amemwalika mgeni huyu mpya, mwanafamilia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini mwisho kabisa, upande wangu wa kushoto ni mwanasheria wa Simba Sports Club ndugu Hosea Chamba, naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwanafamilia huyu mpya wa Simba anakuwa katika misingi sahihi ya kisheria. Pembeni yangu hapa kushoto ni Bi Yusa Bushoff. Am I right?
Yes. Yes, Correct.
Correct? Perfect?
Huh? Perfect.
Super?
Super.
Huyu ni Regional Director wa Knauf Tanzania ama mkurugenzi wa kanda wa Knauf Tanzania ambaye ni mwanafamilia mpya wa Simba Sports Club. Upande wangu wa kulia ni Christel Uromi, yeye ni meneja maendeleo na biashara kutoka Knauf Tanzania. Na mwisho kabisa upande wangu wa kulia ni Bi Flora Erasto, yeye ni mwanasheria wa kampuni hii ya Knauf Tanzania. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye anayejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya Knauf na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na Knauf zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200, na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya Knauf tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Yusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha Knauf kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Kampuni ya Knauf ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani ukizalisha bidhaa bora za ujenzi hasa kwenye finishing, na kwa kuwa ni kampuni kubwa na sisi tukawa tuko tayari kuambatana nayo kwenye msafara wa maendeleo baina yao Knauf nasi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeingia mkataba huu rasmi kuanzia hii leo na tutakuwa nao kwa mwaka mmoja, lakini tunayo nafasi kubwa ya wao na sisi kuendelea na kudumu katika udhamini huu, kwa sababu sisi Simba Sports Club litakuwa ni jukumu letu kumpa na kumuonesha thamani ya fedha ambayo amewekeza Simba Sports Club ili aweze kuendelea kudhamini ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Bi Yusa Bushoff ambaye ni mkurugenzi kanda wa Knauf Tanzania aje atueleze kiundani. Inawezekana kuna wengine hii ndo mara ya kwanza tunasikia Knauf ama tumekuwa tukiiona lakini hatujui exactly inahusika na kitu gani. Kwa hiyo tutege sikio hivi sasa ili tuweze kumjua mwanafamilia mpya wa Simba anajihusisha na biashara gani, anajihusisha na bidhaa gani na anafanyaje kwenye bidhaa zake.
Bi Yusa, your time is now.
Thank you very much.
Member of the press, they want to hear Something good from now.
Why? Okay.
So you're welcome.
Thank you. Asante. So,
Mmesikia ilivyonyoka hiyo eh? Hiyo ni ya Oxford. So just be here at the middle. Yeah.
Thank you for joining us.